Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Kwa majina naitwa Halima Adam Ramadhani, ni mwanafunzi wa Almadrasati Zawiyatul Qadiria Mabibo iliyopo Mabibo, Dar es Salaam. Tupo hapa Visiga kwenye ziara ya Shekhe Alhaji Ramadhani bin Simba ambaye ni shekhe wetu aliyokuwa anatuongoza, lakini kwa sasa yupo shekhe wetu Shekhe Mahamudi bin Ali ambaye ni mbadala wa Shekhe Simba. Shekhe Mahamudi ni shekhe wetu ambaye anatufundisha kasida, milango ya Maulid Jailani, manakibu na vinginevyo. Pia mwalimu wetu Mashaka Ali akiongozwa na Shekhe Mahamudi bin Amri Waziri radhiallahu anhu ambaye ni ndiyo shekhe wetu anayetuongoza. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Halima binti Muhibu Ayubu, natokea Madrasat Hasad iliyopo Mabibo, mtaa Jitegemee, wilaya ya Ubungo, ambayo inaongozwa na Sheikh Mahmud Amri Waziri, madrasa inayoitwa Almasjid Zawiyat Alqadiria. Nashukuru tunajifunza mambo mengi yakiwemo madarasa. Miongoni mwa masomo tunayosoma pale darasani ni pamoja na fiqhi, sira, hadithi, vitu vingine mbalimbali pale chuoni. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wallahi hata kwa mashehe rafiki, wallahi katika vitabu tunasikia ushehe wa mtu hautotimia, uwe na elimu tasawufi. Aya a o a m a m a m a m. Wallahi hata kwa mashehe rafiki, wallahi katika vitabu tunasikia, wallahi ushehe wa mtu hautotimia, wala elimu tasawufi. Allah ushehe wa mtu hautotimia, wala hayo ala jamana ushehe wa mtu hautotimia, wala elimu tasawufi. Marahaba ushehe wa mtu hautotimia, wala elimu ala ushehe wa mtu hautotimia. Oh, tunaomba baba shaka hautotimia, wala elimu wala ushehe wa mtu hautotimia. Marahaba marahaba ala marahaba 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 wallahi marahaba kama una wema marahaba marahaba walipa mahala pema ala marahaba zimewajaa neema marahaba marahaba hakuna wakinga baba marahaba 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 Allah marahaba marahaba marahaba. Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alayhi.
وإظهاره جسما وروحا بصورته ومعناه.
Allah
نقله إلى مقره من صدفت آمنة الزهرية.
Sallallahu alayhi.
وحصخ القريب المجيب بأن تكون أما لمصطفى.
كل دابة لقريش بفصاح الأرصن العربية.
صلى الله عليه.
وخرت الأسرة والأصنام على الوجوه والأفواه.
اللهم صل وسلم على.
وتباشرت وحوش المشارق والمغارب ودوابها البحرية.
صلى الله.
واحتست العوالم من السرور كأسه مهيا. وبشرت الجن بأضلال زمنه وانتحكت الكهانة ولهبت الرهبانية.
صلى الله عليه.
ولهج بخبره كل حبر.
Urudie. Urudie.
وبشرت الجن بأضلال زمنه
Tumsalie Mtume.
وبشرت الجن بأضلال زمنه.
زمنه.
وبشرت الجن بأضلال زمنه وانتحكت الكهانة ورهبت الرهبانية.
صلى الله عليه.
ولهج بخبره كل حبر خبير وفيه لا حسن تاب.
اللهم صل وسلم على.
وأتيت أمه في المنام فقيل لها إنك قد حملت بسيد العالمين وخير البرية.
صلى الله عليه.
وسميه إذا وضعته محمدا لأنه ستحمد عقباه.
اللهم قدره الكريم بألف شذي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. صلى الله. صلوا على النبي. Tunaonaje? Panaenda vizuri? Turekebishe hapa hapa. Lengo la kurekebisha hapa tujue ule wepesi wa kunasa. Ukimrekebisha mtu wakati anasoma kama hapa mbele za watu lazima apotee. Akipatia huyo fundi ndio namna ya darasa. Papo kwa papo akipatia fundi. Kwa hiyo hapa hapa wewe gonga tu. Na nyie kule akina nini nyie gongeni. Sawa?
Allahumma salli.
شرعت بتوحيد إلهي مبسملة سأختم بذكر الحميد مجملة. شرعت بتوحيد إلهي مبسملة سأختم بذكر الحميد مجملة. وأشهد أن الله لا رب غيره، وأشهد أن الله لا رب غيره. شرعت بتوحيد إلهي مبسملة سأختم بذكر الحميد مجملة.
شرعت بتوحيد إلهي مبسملة، سأختم بذكر الحميد مجملة. شرعت بتوحيد بسملة، سأختم بذكر الحميد مجملة. شرعت بتوحيد إلهي مبسملة، سأختم بذكر الحميد مجملة. شرعت بتوحيد إلهي مبسملة، سأختم بذكر الحميد مجملة. توحيد بسملة بذكر جملة، توحيد بسملة.
ربي صل، يا ربي صل على محمد محمد، على محمد محمد، ويا نبينا نبينا أشرف الأنام الأنام، أشرف الأنام الأنام، ويا الله. رأيت المصطفى، رأيت المصطفى في المنام المنام، في المنام المنام، والله بروضتي بروضتي شرف المقام المقام، شرف المقام المقام. والله الرؤيا تلك الرؤيا إلى الخبيث الحماس، إلى الخبيث الحماس، والله وموهبة وموهبة لرب الأنام الأنام، لرب الأنام الأنام. سلام. والله نبينا.
Fahamu dini na twarika pia. Shekhe Simba alisema, muridi silele mama, kulenga sio vyema, muridi tuwe imara. Kutokana shehe wako mwiko kutoa kicheko, chukua kwa dhati yake. Shehe ametuhusia, jitoe kwa moyo wako, pigana kwa nguvu zako, si kitu uhai wake. Shehe akitutembelea, shehe wetu Mahamudi apambana kwa juhudi, hapendi nyuma kurudi, jambo akikusudia. Ni shehe mkarimu, mwenye nguvu na shupavu, na wala si mlegevu, Mungu amemjalia. Shehe wetu mjuzi wa malezi mkufuzi, hapendi ubaguzi, anatupenda sawia, anapenda tushikamane, mapenzi tufanyiane, na siri tufichiane. Huu ni wake usia, nasi tuna muhaidi, kweli tutajitahidi, na tena kwa ushahidi, amri zake kuzitii, daima tutapendana, siri tutawekeana, na tutasameheana. Shehe wetu twakwambia, kadito mana maliza, utaweze kuishiriza sana, tunasisitiza mapenzi kuendeleza, kaditwa mana maliza, utaweze kuishiriza sana, tunasisitiza mapenzi kuendeleza.
Mzuri
Allah Kadiria Allah,
maneno mazuri yalopendeza, mwanae kipenzi kumueleza,
Allah Allah, ninakuhusia ewe mwanangu Abdurazaki we mcha Mungu, pia uzitii sheria za Mungu, hifadhi mipaka agizo
Allah, Allah, Allah,
Usia mzuri
Allah,
Kadiria, maneno mazuri yalopendeza, mwanae kipenzi kumueleza.
Allah, Allah,
Allah.
Ni Mtume.
Ya Abdulrazak,
Labbaika ya abi.
Usika ya waladi bitaqwa Allah waluzumi sharia, waluzumi sharia ya Abdulrazak.
Labbaika ya
Ya waladi, ya waladi, taalamu ya waladi inna hadhihi tariqatana mabniyatan ala alkitabi wassunna wasalamati sudur.
Labbaika ya
Ya Abdulrazak,
Labbaika ya abi.
Ya Abdulrazak,
Labbaika ya abi.
Ya waladi, taalamu ya waladi inna hadhihi tariqatana mabniyatan ala alkitabi wassunna wasalamati suduri, wasalamati suduri, wasalamati suduri, wasakhaul yadi, wasakhaul yadi. Ya Abdulrazak, Inna hadhihi dunya la tamshi maraha, inna hadhihi dunya la tadumu fi dunya ya Abdulrazak.
Labbaika ya abi. Labbaika ya abi.
Ya Abdulrazak,
Labbaika ya abi.
Inna hadhihi dunya mataul ghururi.
Amin.
Sallu ala nabi.
Ya Abdulrazak, Ya Abdulrazak, Inna hadhihi dunya, inna hadhihi dunya, inna hadhihi dunya, inna hadhihi dunya mataul ghururi, inna hadhihi dunya mataul ghururi.
Labbaika ya abi. Labbaika ya abi.
La tamshi fi dunya marha wala tadumu fi dunya. Law kanat dunya tadumu la kana Rasulullah hayyan wa bakiya. Ya Abdulrazak, Inna hadhihi tariqatana mabniyatan ala alkitabi wassunna wasalamati suduri wasakhaul yadi wabadhalu nada wakafa aljafa wahamlu aladha, wahamlu aladha fi dunya.
Labbaika ya abi.
Ya Abdulrazak,
Labbaika ya abi.
Wasfahu ala an atharati ikhwani. Ya Abdulrazak,
Labbaika ya abi.
La tamshi fi dunya marha. Ya Abdulrazak,
Labbaika ya abi.
Ya Abdulrazak, Ana abi wa anta waladi, ana maridhu, ana maridhu kabira.
Labbaika.
Ya Abdulrazak,
Labbaika ya abi.
Usika ya waladi bitaqwa Allahi, bitaqwa Allahi ya Abdulrazak wa taatihi wa luzumi sharia. Ya Abdulrazak, Wa luzumi sharia kama lubsul kamisu fi jasadi.
Labbaika ya abi.
Ya Abdulrazak,
Labbaika ya abi.
Ana kiblu sini, ana abi. Ya Abdulrazak, Taqwa Allah usika taalamu ya waladi, taalamu ya waladi Abdulrazaki.
Labbaika ya abi. Naam.
Ana maridhu innal mauta kana yakfika inni. Ya Abdulrazaki, Ya Abdulrazaki waladi, innal mauta Jitu baghtatan
Labbaika ya abi.
Yallah.
lau kana fi buyudi mushayyada. Ya Abdulazaki usika ya waladi bitaqwa Allah waluzumi shara kama lubsa hadhi khamisu fi jasadi.
Labbaika ya abi.
Ya Abdulazaki, ana usiqa, ana abi ya Abdulazaki, ya Abdulazaki, ta'lamu ya waladi bitaqwa Allah waluzumi sharia, waluzumi sharia.
Sadakta ya abi. Sadakta ya abi. Sadakta ya abi. Naam. Amin. Amin.
Ya Abdulazaki, ya Abdulazaki, ta'lamu ya waladi inna hakika ya hadhihi sha'ru wara'su fi kana.
Sadakta ya abi. Naam.
Amina ya waladi, amina.
Amin.
Bismillahir rahmanir rahim.
Amin.
Amina. Bismillahir rahmanir rahim.
Amin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim.
Amina.
Maliki yaumiddin.
Amina.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Amin.
Iyyaka na'budu. Iyyaka na'budu.
Amin.
Wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima sirata alladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim wala dhalin.
Amin.
Amina.
Sallu ala nabi. Usia mzuri aliotoa nani? Ehe. Eh. Simeona alivyokuwa na musia hapa. Usika ya waladi tatu. Ya waladi tatu. Ana talikatana hadhihi mabniya ala alkitabi wa salamati Sheikh Simba wa salamati Sheikh Thinai. Ndio hiyo usia mzuri alautoa Sheikh Jailani al-Qadiria, maneno mazuri alopendeza.
Usia mzuri aloutoa Sheikh Jailani Al-Qadiria, maneno mazuri yalopendeza, mwanae kipenzi kumueleza.
Allah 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 Allah. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Kama imekupitia bahati mbaya, mwali wako unasema akine Mwavisiga akakosewa.
Inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun.
Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi.
Amina.
Utamuona mgude kweli? Eh? Basi malizieni watu wa Ngonjera tuone.
Wasompenda shehe wetu leo hapa kuna maulidi ya dada zetu watatu.
Zulekha na dada Warda, watatu dada Amina. Wazuri hawa wadada, sifa inazimimina. Wanaposoma kasida cha kuwapa mimi sina. Leo kuna maulidi ya dada zetu watatu.
Hawa dada watatu, niambieni kina nani, nielezeni vizuri nami nijue wenzetu. Tena hapa kila kitu, kila mtu anatamani. Niambieni kuna nini? Nielezeni kuna nini? Amina Kilambasi, sisi sote tunamjua.
Khalqi mali ya akramal khalqi mali man arudhu bihi siwaka inda hululil hadithil amami wala yadhiqa rasulallahi jauka bi wala yadhiqa rasulallahi jauka bi idha al-kalimu tajalla bismi muntaqimi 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 oh bismi muntaqimi oh bismi muntaqimi idha al-kalimu tajalla bismi muntaqimi idha al-kalimu tajalla bismi muntaqimi oh bismi muntaqimi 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 bismi muntaqimi.
Moja na kutibia nimeambiwa niseme mawili, hapo mengi. Lakini nimeambiwa niseme mawili kwa ajili ya muda. Ugonjwa wa kwanza unaotibia kizazi.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Kama mtu unakuwa kama miezi mingapi unashuka, basi mimi nitakutibia kwa uwezo wa Allah utafanikiwa. Gonjwa la pili, yule mwoga mwenye kwenye kujifungua mwoga. Tuswalieni Mtume. Yeye kwenye kujifungua anakuwa mwoga. Basi mimi naweza kukutibia kwenye kujifungua kule, usipate maumivu yoyote, yani unajifungua vizuri. La nyongeza nimesema. La nyongeza nimeambiwa niseme la nyongeza. Umeenda kuoa umekataliwa, basi inshallah njoo utafanikiwa.
Ya Rahman birrahmati allati ahatat fakulli ya Rahimu mujammila. Wa ya Malik Quddus qaddi sarirati wasallimu judi ya salamu min albala. Wa ya mu'minu habli amana muhakkaka وسترا جميلا يا مهيمن مسبلا. عزيز أصل عن نفس ذل وحمني بإذنك جبار من كل معضلا. وضع جملة الأعداء يا متكبر ويا خالق عن شر معزلا. ويا بارئ نعمة زد فيض نعمتي أفضت علينا يا مصور أولا. رجوتك يا غفار فقبل القلبة بقهرك يا قهار شيطان يأخذلا. بحقك يا وهاب علما وحكمة ولرزق يا الرزاق كل مسهلا. بحقك يا وهاب علما وحكمة ولرزق يا الرزاق كل مسهلا. بحقك يا وهاب علما وحكمة ورزق يا الرزاق كل مسهلا. خلفة يا فتى منور بصيرتي وبالعلم لليالي متفضلا. مجيد فهب المجد والسادة والولا ويا باث بصر جر جيشي مهلولا. ويا ذر كل حسدين موبها ويا نافون فاني بروحي محصلا. ويا نور أنت نور في كل ما بدا ويا هادي كل نور في القلب مشعلا. بديع البرايا أرجو من فيض يكفه ولم يبقى إلا أنت باقي له الولاء. ويا وارث جلك وارثا ورشدا النري يا رشيد تجملا. صبور وستار فافق عزيمتي على الصبر واجعل اختيارا مزملا.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Kwa sababu ya muda, walimu wangu wale wote ambao tulikubaliana mtalii, mtatusame, mtasema mahala pengine. Hapa ndo tupo kwenye kiamu sasa. Tunaomba wapewe nafasi huko kama walivyotajwa kwa idadi yao. Mimi napenda sana jina linaloanzia na Zedi, yani Zulekha. Mimi ndo nalipenda sana, ndo naanza hilo. Kuna Zulekha, Amina na Warda. Tumalize hapo, kama kuna wengine Mvumi. Mmoja yupo Mchina, Mvumi Mchina. Kwa hiyo tujiandae hapo, tufanye kiamu. Tukimaliza hapo, hicho kiamu ndio dua yenyewe. Kila wale ambao hawataendelea, sisi tutakapoendelea ruksa, gari zianze kupaki, muogo tayari. Tukipiga kiamu umetunza kwenye kosta, tunaanza sana. Jambo kubwa tunaomba sana tusameheane, kila wale ambao tumewakwaza kwa dhati kabisa tunaomba tusame. Jambo la pili tunatoa shukurani. Jambo la tatu tunaomba kama kuna mtu anao watoto kama hawa, tunaomba tusaidie, atujalie sie. Yawezekana yeye uwezo anao mkubwa sana kama alionao wazazi wa watoto hawa wote, lakini kwa maombi yetu na makubaliano tuliyofanya leo tunafanya kama alivyosema watoto zetu hapa. Kwa nini tunafanya maulidi ya watoto hawa hapa leo? Tunamuenzi leo, tunamkumbuka baba yetu Sheikh Ramadhani. Tarehe kama ya leo ndio alianza maisha ya ardhini. Kwa tumekuja ndio sote tuko hapa. Wewe unasema haiwezekani, lazima maulidi nikacheze nyumbani na kutakuwa na ziara kama hii. Tugaie, tushirikiane, tuneme wote hapa nyumbani kwetu hapa. Amina. Baadaye tunaomba sasa tumalizie kwa kasida yeyote tutakayoamua, itakuwa sawa sawa. Tuneme wali watatu hao, mwali wa nne Abdul Qadir Bandia, mwali wa tano Abdurazaki Bandia, mwali wa sita chagua wewe, mimi simjui, nimemsahau. Mgude. Mwali wa tano Daktari wetu, kama ulienda kuposa hujakubaliwa, muone Mgude.
خير من في الله صوفي المدد يا شيخ صوفي.
يا شيخ صوفي يا
الله ما للأهل الله أوفي، ومن الأسواء أوفي، ومن الأدواء أوفي، المدد يا شيخ صوفي. الله أنت رحمة في حروفي، أنت في حروفي، أنت كنزي في ظروفي، يا شيخ صوفي.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, hii ni Macho TV, YouTube tunapatikana Macho Media, Instagram Macho TV 24/7. Kile ambacho umekiona nadhani umewasikia wanafunzi ambao tulikuwa tumezungumza nao na madarasa ambayo walikuwa wanayatoa pale. Sasa mbele yako niko na yule ambaye walikuwa wanamtaja. Kwa mazingira ambayo niko naye, basi ataelezea yeye nani na pia ataeleza kile ambacho wanafunzi walikuwa wanakifanya, nini makusudio ya kile ambacho kilikuwa kinafanyika, lakini pia kwenye jambo hili imechukua muda gani mpaka wale wanafunzi kila mmoja kukaa katika nafasi yake kujua nini ambacho wanakifanya. Naam, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala barakatuh.
Naam, kwa majina
Jina la mwanzo naitwa Mahmud, la pili Amri, la tatu Waziri. Maana ni Mahmud Amri Waziri.
Naam, Shekhe, kule ambapo wanafunzi walikuwa wanaonesha majambo, wamekuoneshea wewe kidole kwamba ndio ambaye umetengeneza mazingira yale yote. Labda kwa ufupi, nini mazingatio au nini dhamira ya kile ambacho kimeoneshwa na wanafunzi?
Dhamira ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kupitia Mtume Muhammad. Kama ambavyo umeona sisi ibada zetu za kupatia thawabu ziko za namna nyingi, lakini mlengo wake wote ni kumwelekea Mwenyezi Mungu kupata radhi yake. Leo tulikuwa tunafanya sherehe ya Maulid ya Mtume Muhammad. Kwa pale tumetengeneza watoto namna ya kufurahi, kufurahisha sote kwa jumla, tumtajeje Mtume, ndo tukatengeneza vitu mbalimbali kama ambavyo mmeviona vile vyote, kwa sababu ya kutiatia nyongeza ili tuhamasike watu tumpende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam, kwa hiyo yale majambo ambayo yanafanyika kwa ajili ya uhamasishaji.
Naam.
Naam, sasa kuna mkanganyiko ambao ulikuwa unaonekana pale pale, wamechanganyika wa baba kwa wa mama, na nini tafasiri yake?
Tafasiri yake ni kufanya dini. Dini hii ya Mungu sio ya wababa wala sio ya mama, ni ya wote, wa baba na mama. Kama ambavyo Maka wanachanganyika na wakati na sisi huku kuna wakati tunachanganyika, inaruhusiwa kwetu kwenye tarika yetu sisi. Kuna wakati kuwa vile si vibaya, inawezekana kabisa kuchanganyika vile na jambo likaenda, halina shida.
Naam, kwa kile ambacho kimeonekana pale, wanafunzi wameonesha maigizo ambayo kwa dhati kabisa yanaonekana ni yamechukua, sijajua muda gani ambapo imechukua mpaka wale kuweza kumaster yale mafunzo.
Hayachukui muda mwingi kwa sababu wale wanafunzi wote karibu tunaishi pamoja. Tunaishi pale Mabibo Makutano, maeneo ya Barcelona, mtaa ule wajitegemee, tunaishi pale. Karibu wanafunzi wote wale kwa asilimia zaidi ya 80 na tunaishi pamoja. So tupo pale zaidi ya watu 40 tunaishi pamoja. Kwa hiyo kwa ajili ya kuishi pamoja, yale mafundisho hayawi magumu. Tunapoadhimia jambo fulani tunalikusudia hilo. Inawezekana tukapanga wiki tukafanya jambo hilo tu, wiki moja mbili tukafanya hilo. Kwa hiyo maandalizi yale mpaka tumefika pale kwa lile tulilofanya yalichukua kama siku 21 tu kufikia malengo.
Aha, pia ndani katika jengo ambalo tumeliona pia kuna picha mbili ambazo zimeonekana. Kuna picha ya Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli, lakini pia kuna picha ya Mheshimiwa Sheikh Mkuu wa Tanzania Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeiri Ibn Ali. Nini mahusiano ya tarika yako na viongozi ambao wako pale mbele?
Oh, mahusiano yetu wa mwanzo kuliani ni Samaha Mufti Sheikh Abubakar Zubeir ibn Ali. Yeye ndio shekhe na yeye ndio mufti wa Waislamu wote Tanzania, na sisi kwenye tarika yetu Waislamu, kwa sababu ya ule Uislamu wetu, yule ndio shekhe wetu wa juu kwenye nchi hii. Hakuna njia, Muislamu yote lazima awe chini ya yule, hata akiwa na tarika yake na madhahabu yake, lakini kwenye ule Uislamu wa jumla shekhe wetu ndio yule Samaha Mufti Sheikh Abubakar Zubeir ibn Ali wa Mbwana, mzee wa Mdorwa, na sisi mzee wetu. Ukiacha sasa shekhe wetu, sisi yule mwalimu wetu, mlezi wetu, rafiki yetu, ni mtu ambaye tupo naye karibu. Kwa hiyo tunapendezwa, sheria inaturuhusu pia, tunapendezwa kila pale tunapoona picha yake, tunaona tupo naye kwenye majambo yetu. Kwa hiyo tuna imani kwa leo, kwa picha tuliyoweka, kwa imani zetu leo Samaha Mufti tulikuwa naye mwanzo wa shughuli yetu mpaka mwisho. Asante.
Na ile ya upande mwingine,
Ile ya Mheshimiwa Daktari Rais John Joseph Pombe Magufuli, Magufuli oye, Magufuli
oe, safi.
tena safi kabisa. Magufuli Miongoni mwa watu ambao wanasababisha mimi na wafuasi wangu kupata thawabu kwa Mungu kupitia yeye. Yaani njia za kupata thawabu zipo nyingi. Miongoni mwa njia za kupatia thawabu sisi kwenye tarika yetu, mimi na wenzangu pamoja na Mheshimiwa Dr. John Joseph Magufuli, tunazipataje? Magufuli yeye muhimili mkuu wa kutengeneza amani ya nchi yetu. Kwa sababu ya kutengeneza amani ya nchi yetu, ndio nimesema sababu ya sisi tarika yetu kupata thawabu. Pasipo na amani tarika yetu upataji wa thawabu baadhi inakuwa shida. Kwa sababu ya kuwepo kwa amani inayolindwa na inayoletwa na inayotengenezwa na rais wetu Magufuli, sisi kuna thawabu ambazo tunapata kupitia kwake. Kwa hiyo yeye yuko juu zaidi ya Magufuli kijamii. Kwa hiyo ndo tunaye sisi, tunambeba yule wakati wote, sio kwenye picha tu, tunaye mpaka kwenye mioyo yetu. Kwenye mioyo yetu yupo Magufuli. Tunamkubali, tunampenda, tunamthamini, tunamshukuru, tupo naye pamoja bega kwa bega. Magufuli oye!
Naam, katika wale ambao wameonekana ambao umewaelezea, nani mmojawapo ambaye kwa bahati mbaya akitokea, yani mfano ametokea ghafla katika shughuli kama ya leo hii, ghafla tu ametokea Samaha Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeiri, lakini pia baada ya dakika 5 ghafla akaja Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Yupi ambaye utaanza kupeleka maombi yako, yani utamwomba na utamwomba nini? Yupi ambaye wa mwanzo utapeleka, utaanza kumuomba maombi yako au kwa haraka utamuomba jambo, lakini pia jambo gani ambalo utakusudia kumuomba?
Mtu wa mwanzo kabisa nitamuomba Dr. John Joseph Pombe Magufuli, rais wa nchi hii, ndio mtu wa mwanzo kumuomba. Nitakachomuomba yeye na sisi tushirikiane kudumisha amani, ndio kitu cha kwanza. Nimuombe, nitamuomba, namuomba, sio nitamuomba kwa sasa, niseme rasmi namuomba yeye na sisi tushirikiane kudumisha amani ya nchi hii, kwa sababu nasi miongoni mwa watu wanaopambana kwa ajili ya kupata amani ya nchi yetu ya Tanzania. Baadaye nitamuelekea Samaha Mufti, yeye na sisi wanawe atutume, yeye tutamuomba atutume tufanye jambo gani litakaloleta upole, unyenyekevu kwenye dini yetu, ili Mungu atukubali kwa haraka, ili amani tunayokusudia itawale.
Naam, nashukuru sana Shekhe kwa mawazo na kwa majibu ambayo umetupatia. Hii ni Macho TV, YouTube tunapatikana Macho Media na Instagram Macho TV 24/7. Tupo area area kwa area tukiangazia mazingira ambayo wewe mtazamaji unaweza kupata elimu kwa njia moja au njia nyingine. Mimi sina mengine zaidi ya kukuelezea kile ambacho kimeelezwa na walimu na wanafunzi. Wakati mwingine tukutane, bye bye.